Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Vizuri katika michezo yenu hasa kwenye hivi viporo vya ligi kuu. Unazungumziaje mchezo wa leo kwa ujumla?
Kwanza kiufundi mimi sizungumze kiufundi. Ufundi ni kazi ya mwalimu. Kama alivyoongea mwalimu Matola hapa, hao ndio wenye kupaswa kuongelea mambo technically. Mimi nazungumza kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata points tatu.
Mwendelezo mzuri wa timu.
Tuna wiki ngumu kidogo. Umeona tumecheza juzi na Azam, kuja hapa Jumapili tunacheza tena Shinyanga, alafu tunaenda Algeria. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu, lakini hata hivyo wachezaji wanapambana na mwalimu anajaribu kurotate wachezaji na inamsaidia yeye na sisi kupata ushindi. Lakini kubwa ni kuwashukuru watu wa Iringa kwa support yao, na tunawashukuru wachezaji wamepambana, tumepata points tatu. Tuangalie yajayo, ya leo yashapita tena.
Kwa mwenendo wa Simba sasa hivi unadhani ina uhakika wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Unajua mimi nawaza ubingwa wa Afrika, mimi sizungumzii ubingwa wa ligi kuu, obvious tunachukua. Kwa nini naulizwa na nani atakayezuia Simba kuchukua ubingwa? Mimi nazungumzia ubingwa wa Afrika ndo kidogo hapo. Lakini hiyo Tanzania sasa nazuiwa nani? Nazuiwa nani? Nani anaweza akaja akazuia Simba kwenye ligi kuu? Hebu acheni masuala ya kitoto, ulizeni masuala ya msingi.
Sawa Manara, lakini wewe kama msemaji tumeona ni mara ya kwanza kwa Simba kumfunga Lipuli tangu apande ligi kuu. Ni kitu gani hasa ambacho sasa hivi mlikuja cha utofauti
Kwanza sio mara ya kwanza, labda kwa kipindi hiki, lakini huko nyuma tushamfunga sana Lipuli.
kwa kipindi hiki toka hapana?
Tushamfunga hapa Dar es Salaam. Kwa kipindi hiki ni kwa sababu Matola anaijua Simba, Matola kocha mzuri sana, amewabadilisha Lipuli, Lipuli wanacheza kwa discipline. Lakini safari hii sikaja, unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Safari ilikuwa lazima afungwe kwa sababu hali yenyewe hii. Unajua viporo ndio vilivyomponza. Tungekuwa tunacheza mechi ya kawaida labda angeweza kupata tena draw. Sasa tuko katika viporo na sisi viporo unajua tuna vila na kijimbwa kidogo dogo.
Shukrani sana Lela Boss.